Hello, nipende kuwapa sana hongera wale ambao wameendelea kunifuatilia na wale ambao wamesubscribe, kwa sababu kila ninapokuwa nimeposti wao ndio wanakuwa wa kwanza kufuatilia yale mafunzo ambayo ninaendelea kuyatoa. Karibu sana tena, na hapa leo nataka nikuelekeze kitu kimoja hivi ambacho kinahusu uchambuzi wa soko la sarafu mtandao. Kama wewe ni mtu yeyote unaweza kujifunza, au kama ni mwana Pi Network unaweza kuungana nami. Linapokuja suala la holding au uwekezaji katika uwanja wa sarafu mtandao, yapo mambo muhimu sana ya kuangalia na kuzingatia kabla ya kununua na kuhodi au kuwekeza pesa zako kwenye crypto yoyote ile. Uchambuzi wa soko ni muhimu kwa sababu utakusaidia kujua usalama na hatari za project au crypto ile ambayo unataka kuwekeza pesa yako. Lakini pia uchambuzi wa soko utakusaidia kujua crypto unaotaka kuwekeza au kuhodi kama ina vigezo vyote vizuri vinavyotosha kwa crypto hiyo kufanya vizuri sokoni na kukupa matokeo. Uchambuzi wa soko utakusaidia kufanya maamuzi sahihi ya uwekezaji. Hapa kuna swali ambalo unaweza kujiuliza. Je, ni mambo gani ya kuzingatia unapotaka kuhodi au kuwekeza pesa yako katika crypto yoyote? Yapo mambo mengi sana muhimu ya kuzingatia kabla ya kufanya uamuzi wa kuwekeza au kuhodi crypto yoyote. Mambo hayo yamegawanyika katika makundi makuu matatu. Moja, kuna tokenomics, halafu kuna frame analysis pamoja na on-chain analysis. Hapa sasa twende tukaangalie kipengele kimoja baada ya kingine kama ifuatavyo. Ya tokenomics ya hii hapa ni muunganiko wa maneno mawili, token, crypto na economics. Tokenomics katika uwanja wa cryptocurrency huhusisha uchambuzi wa vipengele au vigezo muhimu vya kiuchumi vilivyopo kwenye mradi wa crypto au aina ya blockchain fulani. Vipengele hivyo ni kama namna ya uchambuzi, yani supply wa token au coin husika, mgawanyo distribution wa token au coin husika sokoni, namna ya uimarishaji wa thamani economic stability wa token au crypto husika na kadhalika. Tokenomics ni muhimu sana katika uchambuzi wa soko la cryptocurrency. Je, kwenye tokenomics tunafanya uchambuzi wa mambo gani? Maximum au limited supply. Hiki ni kiwango au idadi maalum ya coin ambazo zinatengenezwa kwa ukomo fulani kwenye protocol, yani ecosystem, au kuna wengine wanaziita ecosystem. Sawa. Hii huingia sokoni na zitakapomalizika tu zote kwenye economics, sawa, kwa kuingia sokoni au kwenye ecosystem, hakuna kiwango au idadi ya coin yoyote ya zaidi itakayoendelea kuingia sokoni kwa sababu zitakuwa zimeshakwisha zote. Kwa maana nyingine, maximum supply ni usambazaji wa coin husika sokoni kwa njia au namna fulani, mfano kwa njia ya uchimbaji, yani mining, na kufikia ukomo katika kipindi cha muda fulani. Maximum supply ni kigezo mojawapo cha kufanya uchambuzi wa sarafu mtandao, lakini sio kila sarafu mtandao, yani crypto, ina maximum supply, yani usambazaji wenye kikomo, kwani kuna zile ambazo supply zake hazina kikomo, yani tunaziitaga unlimited. Asilimia kubwa ya crypto karibu zote zina supply isiyo na kikomo na asilimia chache zilizobakia ndio zina supply yenye kikomo, yani limited au maximum supply. Na mara nyingi crypto karibu zote zenye maximum supply ni zile ambazo ni coin. Usisahau kusubscribe hii channel ya Nuhu Online TV ambapo kila nitapokuwa nimeupload video wewe ndio utakuwa wa kwanza, na usisahau kushare, kulike na kucomment. Ngoja nikupe mfano hivi, sawa. Bitcoin ni moja kati ya sarafu mtandao zenye maximum au limited supply. Maximum supply ya Bitcoin milioni 21. Hiyo ndio idadi ya Bitcoin ambazo zimetengenezwa na zinatakiwa kuingia sokoni, na zitakapoingia sokoni zote hakuna idadi nyingine ya Bitcoin za ziada zitakazotengenezwa wala kuendelea kuingia sokoni baada ya hapo. Bitcoin hizo zinakuwa zinaingia kwenye mzunguko kwa njia ya uchimbaji. Inakadiriwa kuwa idadi ya Bitcoin zote zilizotengenezwa kuingia sokoni zitakwisha mwaka 2140. Technical related. Coin nyingine zenye maximum supply ni kama XLM, Dogecoin na kadhalika. Total supply, unaweza ukajiuliza total supply, hii hapa ni idadi ya coin au token ambazo zinakuwa ziko tayari kwa ajili ya kuingia sokoni, ikiwa idadi ya coin baadhi tayari zinakuwa zimeshaingia sokoni au kwenye supply. Kwa coin zenye limited supply huingia kwenye total supply kutoka kwenye protocol baada ya kuchimbwa, na zikishaingia kwenye total supply zinakuwa tayari kwa kuingia kwenye mzunguko, ikiwa baadhi yake tayari zinakuwa zimeshaingia kwenye mzunguko. Kwa upande wa crypto ambazo hazina maximum supply zinaingia kwenye total supply moja kwa moja via smart contract, sawa, tayari kwa kuingia sokoni, ikiwa baadhi yake zinakuwa tayari zimeshaingia sokoni. Ni vizuri kuangalia total supply ya coin au token husika ambayo unahitaji kodi ili kujua ina total supply na kiasi gani tangu kuanzishwa kwake. Asante sana ambao unaendelea kunifuatilia. Kama una maswali yoyote, basi unaweza ukaniuliza nami nitakujibu. Kuna coin zenye limited supply huingia kwenye total supply kutoka kwenye protocol baada ya kuchimbwa, na zikishaingia kwenye total supply zinakuwa tayari kwa kuingia kwenye mzunguko, ikiwa baadhi yake tayari zinakuwa zimeshaingia kwenye mzunguko. Kwa upande wa crypto ambazo hazina maximum supply zinaingia kwenye total supply moja kwa moja via smart contract tayari kwa kuingia sokoni, ikiwa baadhi yake zinakuwa tayari zimeshaingia sokoni. Ni vizuri kuangalia total supply ya coin au token husika ambayo unahitaji kodi ili kujua ina total supply ya kiasi gani tangu kuanzishwa kwake. Circulating supply, hii hapa ni idadi ya coin au token ambazo tayari zinakuwa zimeshaingia kwenye mzunguko na zipo mikononi au kwenye umiliki wa watu au wawekezaji mbalimbali. Volume supply, hii ni thamani ya miamala yote ambayo imefanyika katika crypto au token husika. Hiki ni kigezo muhimu zaidi kwa upande wa tokenomics ambacho kinaonyesha ni kwa kiasi gani crypto husika inapendwa na inahitajika kwa watumiaji au wawekezaji. Volume supply inakuwa determined na thamani ya miamala iliyofanyika na pia idadi ya watu walio hold coin husika. Volume supply pia husaidia kujua liquidity ya crypto husika. Liquidity ndiyo afya ya crypto yoyote au soko la cryptocurrency kwa ujumla. Mfano, coin yenye volume supply ya dola milioni 1 ina uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri na kuwa salama kuliko coin yenye volume supply ya dola 5,000. The high the transaction volume, the high the liquidity and vice versa. Hapa natoa ushauri. Linapokuja suala la kuhold katika kigezo cha volume supply, ni vizuri ukahold crypto yenye volume supply kwa saa 24 kila siku kuanzia dola 100,000 na kuendelea, japokuwa unaweza kuhold hata iliyopo chini ya dola 100,000. Kumbuka, kama crypto unayohitaji kuhold volume supply ni ndogo sana, mfano ni dola 0 na kadhalika, hiyo sio salama na haiwezi kukupa matokeo chanya. Nitakapokuja tutaendelea tena. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu siku nikija nitakuelezea market capitalism. Kuna market cap ambazo hugawanyika katika makundi makuu matatu. Haya yote nitakuelezea kwenye video inayofuata. Asante na nikutakia siku njema na mafanikio mema. Kwa heri sasa.